Mchambuzi tutazungumzia mabadiliko makubwa kabisa ambayo yametokea kwenye mchezo wa soka. Sasa hivi kumekuwa na utambulisho wa kadi ya bluu ambayo itaanza kutumika kwenye michezo ya kombe la FA pale England, na kadi ya bluu itakuwa ni kwa sababu ya yale makosa madogo madogo ya kinidhamu wachezaji wanapowasumbua maafisa ambao wanakuwa uwanjani, mwamuzi. Na mchezaji akionyeshwa kadi ya bluu atakuwa anatoka nje na anakwenda kukaa dakika 10, alafu baadaye anarudi kuendelea na mchezo. Lakini kama mchezaji atapewa kadi ya bluu moja na ya njano moja, basi ni moja kwa moja itakuwa ni kadi nyekundu. Lakini pia kama mchezaji atapewa kadi za bluu mbili, basi zitahesabika kuwa ni nyekundu moja. Lakini kwa sasa bado utaratibu huu wa kutumia kadi ya bluu haujaanza kwenye mashindano ambayo yako rasmi sana, na FA wanajaribu kuona jinsi gani ambavyo wataanza kufanya marekebisho kwenye michezo ya majaribio mingi mingi ili kuona jinsi gani ambavyo kadi hii inaweza ikawa inafanya kazi na kwa ajili ya kupokea maoni kutoka kwenye association mbalimbali na wadau mbalimbali. Kama ambavyo mara kwanza video assistance referee ilivyoanza, haikuanza moja kwa moja kwenye mashindano makubwa ambayo yanajulikana na FIFA, CAF pamoja na UEFA na association nyingine za soka duniani. Kwa hiyo na kwa kadi ya blue pia itakuwa hivyo, na ni kama soka kadiri ambavyo muda unazidi kwenda imekuwa na mabadiliko makubwa, kwa sababu sasa hivi pia kuna mabadiliko ambayo yanataka kutokea ya kutumia waamuzi wa pembeni ambao watakuwa wanawekewa teknolojia ya AI, artificial intelligence, kwamba mwamuzi wa namba 1 na namba 2 wasiwe binadamu, wawe marobot. Kwa hiyo mpira umezidi kuwa na mabadiliko makubwa sana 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 kwa miaka hivi karibuni, ingawa kuna baadhi ya watu hawakubaliani na mabadiliko ya soka yanayotokea kwa sababu mpira sasa unakuwa umezidi sana science kuliko uhalisia, kwa sababu zamani kulikuwa kuna video assistance referee, lakini sasa hivi kuna video assistance referee, imekuja kadi ya blue na tutaendelea kuona evolutions nyingine zinatokea kwenye mchezo wa soka. Leo ndo hayo yalikuwa kwenye kiti cha mchambuzi, lakini credit nyingi sana ziende kwa director mkubwa, Director Chata, ambaye anapatikana Instagram @director_chata, lakini pia ukienda Instagram pale @OmariKombo.